Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Miongoni mwa mambo ambayo uongozi wake sallallahu alayhi wasallam amekusanya katika mazishi, moja ni kumwandaa kwa vizuri maiti, kumwelekeza kwa Mwenyezi Mungu. Safari hii sasa anaelekea kwa Mwenyezi Mungu, sio ile safari ya kidunia tuliyoizoea, labda anakwenda kutembea Ulaya, Dar es Salaam au wapi. Hii sasa anaelekea kwa Mwenyezi Mungu. Alipokuwa hai akijiandaa mwenyewe mtu na safari yake, akikoga vizuri, akijitia manukato vizuri, akaenda safari yake mwenyewe vizuri, akiswali mwenyewe, akijiombea dua mwenyewe. Ila sasa hawezi, kila kitu afanyiwe. Kuienzi maiti ya Kiislamu ni kuikosha vizuri, kuitia manukato vizuri, kuiswalia vizuri, kuiombea dua vizuri, ili iende kwa Mwenyezi Mungu katika hali nzuri, kama alivyosema Sheikhul Albani rahimahullahu, Mwenyezi Mungu amrehemu, watajhizuhu ila Allahi, na kuiandaa kwa vizuri maiti, kuielekeza kwa Mwenyezi Mungu, ala ahsani ahwalihi wa afdaliha, juu ya uzuri wa hali zake na zilizokuwa bora zake, wa wuqufuhu wa wuqufu ashabihi, na kikipatikana kisimamo chake yeye mjumbe Mwenyezi Mungu na kisimamo cha masahaba wake, sufufan, hali ya kuwa amekaa safu sawasawa, hapo ni msikitini anaposaliwa maiti, yahmaduna Allah, hapo wanamhimidi sana Mwenyezi Mungu, wayastaghfiruna lahu, na wanamtakia msamaha maiti yule, wayasalunahu almaghfirata warahma, na huwa wakati ule wanamuomba Mwenyezi Mungu kwamba amsamehe maiti yule na amrehemu maiti yule. Watajawuza anhu, na wakati ule huwa wanamtaka Mwenyezi Mungu kwamba ayachilie mbalini makosa yake, asiatie maanani kwamba amfutie madhambi yake. Thumma almashyu, kisha ukipatikana mwendo baina yadaihi, mbele ya maiti yule, ila an yudiahu hufratahu, mpaka kwenda kumsindikiza katika kaburi yake. Je, mwendo huu utakuwa ni mwendo wa namna gani? Mwendo huu utakuwa ni mwendo haraka haraka, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, asri'u biljanazati, jamani fanyeni haraka haraka katika mazishi. Kwa nini? Fa in taku salihatan, kama atakuwa ni mwema huyo mlombeba, fa khairun tuqaddimunaha ilaihi, basi itakuwa ni kheri tupu mnazomtangulizia yeye. Wa in taku siwa dhalika, na kama itakuwa ni kinyume na hivyo, si mwema, ni mtu mbaya, fa sharrun tadaunahu ala riqabikum, basi mkae mkijua kwamba hizo ni shari tupu mnazoziweka katika mabega yenu. Jambo la msingi watu ni kufanya haraka haraka haraka, na humu njiani mote mnamopita naye maiti yule, huwa anaona, anasema na anasikia. Maiti ana maneno mengi, miongoni mwa hayo maiti wanasema ya ahli, enyi watu wangu, ya abnai, enyi wanangu, ya man sakantum diyarana, enyi mliokaa katika majumba yetu, wa akhadtum amwalana, na mkazichukua mali zetu, walabastum thiyabana, na mkazivaa nguo zetu. Tunakuambieni sisi maiti, la talabanna bikum dunya, jamani tahadharini sana isije ikakuchezesheni na nyinyi dunia, kama laibat bina, kama dunia ilivyotuchezesha sisi. Na kama ni mmoja anasema kama laibat bi, kama dunia ilivyonichezesha mimi mzazi wenu, baba yenu au mama yenu. Laqad jama'tu al-amwal, kwa hakika mimi nimekusanya mali nyingi sana, min hillihi wa haramihi, kuanzia halali yake haramu yake, mimi sikuchagua, mimi nataka kingi tu. Wataraktuhu lakum, na mali hiyo sasa nimekuachieni nyinyi. Falmalu lakum, sasa mali imekuwa ni yenu nyinyi. Walhisabu alayya, na hesabu imekuwa ni juu yangu mimi. Wasausalu wahdi amama Allah, na ninakwenda kusakamwa kwa masala peke yangu, kwa maana ya peke yangu. Wapi? Amama Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu. Sijui wanangu kama mali hiyo mtaitumia vizuri au mtaitumia vibaya, sijui. Idha wudaa rajulu salihu, Mtume anasema atakapowekwa mtu mwema, wapi? Ala saririhi, kwenye kitanda chake au jeneza yake.
Qala qaddimuni qaddimuni, usema jamani, hebu nifanyieni haraka haraka, nifanyieni haraka haraka. Kwa nini? Kwa sababu wakati huu anakuwa hana tena ile pazia mbele ya macho yake. Pazia yake mbele ya macho yake huondoshwa wakati anaposhikwa na mauti, kama alivyosema Mwenyezi Mungu baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wajaat sakratul mauti bilhaqi, na utakuja uchungu wa kutoka roho mtu kwa haki, ambaye dhalika ma kunta minhu tahida, haya ndio yale mauti ambayo wewe ukijitahidi kuyakimbia, ukijitahidi kuyakwepa, ukijitahidi kuyaogopa, ndo haya leo. Wanufikha fi sur, na litapulizwa baragumu. Dhalika yaumul waid, hii ndo siku ya intimidation, au hiyo ndo siku ya intimidation, yani hiyo ndo siku ya hatari, hiyo ndo siku ya vitisho, hiyo ndo siku ya makamio. Wajaat, na itakuja kullu nafsin, kila nafsi, maaha, pamoja na nafsi hiyo, saiqun wa shahidun, itakuja na mchungaji wake, huyu ni malaika, wa shahidun, na shahidi wake, na huyu vile vile ni malaika. Aambiwe mtu, laqad kunta fi ghaflatin min hadha, kwa hakika wewe ulikuwa katika mghafiliko mkubwa kutokana na haya mauti. Umeishi bila kujali, umewapeleka wengi, leo umemzika huyu, kesho huyu, kesho huyu, kisha ukaishi bila kujali, hukujua kwamba iko siku na utaondoka duniani. Fakashafna anka ghitaaka, na sisi leo tumeondosha pazia lako mbele ya macho yako. Fabasaruka alyawma hadida, baada ya kuondosha pazia lako mbele ya macho yako, jicho lako limekuwa very sharp, kali mno, la tabakasa, linaona mbali, linaona mpaka namna gani alivyoumbwa malaika kwa umbile lake, linaona mpaka namna gani alivyoumbwa jini kwa umbile lake. Ndio maana unakuta wakati ule mtu hubabaika sana, huona mambo ya kupwa na kuja, huona mbivu na mbichi, hakutegemea kabisa mtu kama itakuwa vile. Hujaona bado, angalia na hichi, angalia na hichi, angalia na hichi. Ndio maana pale sasa wakati ule mtu hutamani arejeshe tena duniani aje afanye mema. Mwenyezi Mungu anasema hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un. Binadamu hufanya mambo yake we mpaka anapofika mmoja wao na mauti, usema Mola wangu, mimi sijakuwa tayari bado. Ha, kumbe mambo yenyewe yalivyoenda hivi, mimi nilikuwa sina habari Mola wangu, mimi nilikuwa sijui. Kwa hiyo nakuomba Mwenyezi Mungu, kwa ihsani yako, kwa ihsani yako nirejeshe tena mimi ulimwenguni, la'alli a'malu salihan fima taraktu, ili mimi nikafanye mema katika yale ambayo nimewacha. Si kama sina mema mimi, mema ninayo, lakini hayatoshi, kwa kuwa ninaona umeniondoshea pazia yangu, ninapokwenda nikugumu. Mwenyezi Mungu nakuomba. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Wakati mtu anaomba arejeshe tena ulimwenguni, pale pale wanaingilia kati malaika, wanamwambia anasema nini huyu? Mbona anafanya kelele tu hapa? Arejeshe wapi? Duniani akafanya nini? Mema, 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 duniani, duniani. Hapana, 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 hapana. Innaha kalimatun huwa qailuha, hakika hilo ni neno tu analisema huyu, mrejesheni duniani, sasa nitafanya mema, sasa nitasoma. Maana yake ilikuwa hivi, anasema tu huyu. Hata kama utamrejesha duniani miaka 100, huyu haendi kufanya mema, huyu atakwenda kufanya tena yale yale aliyofanya duniani. Atajiona kama alikuwa naota, kumbe alikuwa katika usingizi mkubwa. Nilikuwa naota kama kaja malaika achukue roho yangu hivi na hivi, kumbe upumbavu tu. Atarejea na yale yale. Kwa taarifa yake ni kwamba duniani harejeshi tena. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, na hili alijua vile vile kwa mbele yao au nyuma yao watapambana na maisha barzakhi, yani maisha kaburi. Watakaa hapo mpaka lini? Mpaka siku ya kufufuliwa. Fa idha nufikha fi suri, litakapopulizwa baragumu, fala ansaba bainahum, hapatakuwa na nasabu baina yao, wala yatasaaluna, na wala watu hawataulizana kitu. Yule ambaye mizani yake ya mema itakuwa nzito, huyu kafaulu. Yule ambaye mizani yake ya mema itakuwa nyepesi, huyu kala hasara. Wa idha wudia arrajulu, na anapoweka mtu mwingine sasa, yani sua, yani mtu mbaya, wapi? Ala saririhi, kwenye kitanda chake au jeneza yake. Qala ya waili aina tadhhabuna Haraka haraka, hebu jamani, geuzeni haraka haraka. Mtume anasema yasmau sautaha, huwa anaisikia sauti yake maiti, kullu shay'in, wanyama wote, illa al-insan, isipokuwa binadamu ndo huwa haisikii sauti ya maiti. Riwaya nyingine imekuja hata majini pia hawasikii sauti ya maiti. Walau samiaha al-insan, na laiti angalisikia binadamu sauti ya maiti, la sa'iqa, wallahi, Mtume anasema angeanguka chini hapo hapo akazimia. Qauluhu, tamko lake Mtume, qala qaddimuni, pale aliposema maiti anasema qaddimuni, kaan ya'taqida annahum yasma'una qawlahu, imekuwa kama kwamba maiti ana itikadi ya kwamba waliombeba wanaisikia kauli yake. Fayaqulu lahum dhalika, ndio maana huwa anasema kwamba hivyo, anajikaza, jamani, haraka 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 haraka, au geuzeni geuzeni. Kumbe imekuwa itikadi yake kama kwamba waliombeba anaisikia kauli yake. Au annahu ta'ala yajri ala lisanihi dhalika, au imekuwa itikadi yake maiti ya kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu anaipitisha kauli yake katika ulimi wake, liyukhbira anhu Rasulullah, ili apate kuitolea habari mjumbe Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, linnasi, awaambie watu, fatahsulu alfaida, ili ipatikane faida, biwasitati dhalika alikhbari, kwa kiunganishi cha habari. Thumma yaqumu, kisha akisimama nani? Huwa Rasulullah, mjumbe Mwenyezi Mungu, wa ashabuhu, na masahaba wake, wapo akisimama baina yadaihi ala qabrihi, mbele ya maiti yule kwenye kaburi yake, yani wakati wa maiti ndani ya kaburi. Sailina lahu tathbit, katika hali ya kumtekea aipate kauli thabiti. Kwa nini? Kwa sababu mtu anapoondoshewa pazia yake mbele ya macho yake, akiangalia mwisho jicho lake linapofika kule, kuna kikundi maalum cha malaika kimekaa na sanda yake. Kama ni mwema kina sanda na manukato kutokea peponi, kama ni mbaya kina magunia kutokea motoni. Halafu ndio huja malakul maut direct kwa mgonjwa, akaichukua roho yake. Baada ya kuichukua anakwenda kwa kabidhi wale. Kama ni mwema wanaitia roho ile ndani ya sanda yake na manukato yake. Kama ni mbaya wanaitia ndani ya magunia yake, wanapanda na juu kusajiliwa, juu kusajiliwa. Baada ya kusajiliwa, Mwenyezi Mungu husema sasa irejesheni roho ya mja wangu ndani ya mwili wake alipolazwa kaburini. Kama ni mwema polepole anarejesha, na kama ni mbaya hufukuzwa kwa mfukuzo maalum, hurembewa kwa mrembeo maalum. Direct inakwenda inaingia ndani ya mwili wake alipolazwa kaburini. Ikimwingia tu mtu hushtuka. Akishtuka, innahu la yasma'u khafqa ni'alihim, wallahi naapa. Imekuja hakadha bilamul qasam, kwa lamu ya kiapo, hakika wallahi naapa. Wakati huo maiti huwa anasikia sauti ya viatu vya walokwenda kumzika wanapogeuka kurudi majumbani, sauti anaisikia hapo. Sasa huyo malaika wawili ambao ni shadidul intihari, wakali sana kwa kukemea, wana sifa lao. Mtume anasema macho yao ni tofauti na yetu, yao ni makubwa kama masufuria makubwa ya shaba, sauti zao ni za radi. Akikuuliza nani mola wako, panadata kila sehemu, ta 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 ta. Rangi zao Mtume anasema ni blue dark na nyeusi ya giza. Utajiuliza, kwani hawa weusi au blue? Wanakwambia tumekuja tufanye mtihani, ila hatutaki ulale, kaa kitako. Fayajilisanihi, basi wanamweka kitako. Wakimweka kitako, wanamuuliza nani mola wako, nani mtume wako, ni dini yako. Tunachotaka sisi hapa si kuzungumziana mambo ya mpira, tumtakie aipate kauli thabiti. Ndivyo Mtume alivyosema, istaghfiru li akhikum, jamani, mmekuja hapa mtakieni msamaha ndugu yenu, wasalu lahu tathbit, na mumtakie aipate kauli thabiti. Kwa nini? Fa innahu alana yusalu, kwa sababu yeye anaulizwa sasa hivi, hujui dua refu, basi sema Allahumma, ya Mwenyezi Mungu, ighfir lahu, msamehe maiti huyu. Na maiti anachukua dhamiri yote, ukisema ighfir lahu au ighfir laha, zote mbili anachukua maiti. Msamehe maiti huyu, warhamhu, na umrehemu, wathabithu bilqawli thabiti, na umthibitishe kwa kumpa kauli thabiti. Huwezi Kiarabu, basi hata Kiswahili sema mara nyingi, japo kwa sauti ndogo, sema Mwenyezi Mungu msamehe maiti huyu, umrehemu na umpe kauli thabiti. Kwa nini? Ahuwaja ma kana ilaihi, jambo hilo ndo anahitajia zaidi maiti. Maiti hataki pesa, maiti hataki mali, maiti anataka umekuja hapa wamwombee dua kwa wingi. Thumma yataahaduhu, kisha Mtume akijizoesha kwa maiti yule, biziarati ila kabrihi, kuitembelea kaburi yake, wasalamu alaihi, na kuitolea salamu.
Si kwamba ukishakuzika ndo basi, apate siku mtu aitembelee kaburi yake. Kwa nini? Kwa sababu maiti anasubiri kwa hamu kubwa na shauku kubwa atembelee na watu wake, na kama watu hawendi, maiti yule analalamika, anakuwa mnyonge. Ah, wamekuja wamenilaza hapa, wamenitupa, wamenidharau, hata kunitembelea hawaji, hata mwanangu basi, hata mwanangu basi nilomzaa mwenyewe. Na ukenda ukamtolea salamu, anaitikia na anafurahi. Mtume akisema hivi, na hii inatosha kuwa ni dua kwa maiti: assalamu alaikum ahla diyari, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu enyi mlolazwa katika majumba haya, minal mu'minina wal muslimina, waumini na Waislamu, wa inna insha Allahu bikum lahiquna, na hakika sisi akipenda Mwenyezi Mungu tutakutana na nyinyi. Antum lana faratun, nyinyi mmetutangulia sisi, wa nahnu lakum tabaun, na sisi kuna nyinyi tutafuata. As'alullah al-afiyata lana wa lakum, na muomba mimi Mwenyezi Mungu afya kwa ujumla kwa ajili yenu na kwa ajili yetu. Mwisho kabisa, Sheikh Al-Albani anafunga maneno kwa kusema waduai lahu, Mtume akijizoesha na kujilazimisha kwa maiti yule kuitembelea na kuitolea salamu, waduai lahu, na kuiombea dua, kama yataahadu alhayyu sahibahu fi dari dunya, kama vile anavyojizoesha aliye hai kumtembelea ndugu yake. Wapi? Fi dari dunya, katika nyumba ya dunia. Hajamuona asubuhi, basi anajilazimisha na kujizoesha, anakwenda jioni. Hajamuona jioni, anakwenda usiku. Na Mtume naye ndo hivyo hivyo, akijizoesha kuitembelea kaburi ile, si sasa hivi basi baadaye, namna kama hiyo. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajue zaidi.